Hakika ni TLP Macmillian Lyimo ndiye ambaye amewasili mpaka hivi sasa. Kwa hivyo moja kwa moja nisikumalizia uhondo huu, twende pale tukashuhudie.
Mbele yako ni wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliopendekezwa na chama cha Tanzania Labour Party TLP. Naomba kutoa taarifa kwamba wamefuata na kukidhi masharti yote ya uteuzi kama ifuatavyo. Fomu namba 8A, taarifa ya maelezo ya wagombea, taarifa ya maelezo binafsi ya wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejazwa vizuri. Tamko la mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimejazwa kwa ukamilifu na kuwekwa saini na tarehe. Tamko la kisheria la mgombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limejazwa kwa ukamilifu na kutiwa muhuri wa Mahakama Kuu. Majina ya wadhamini 200 kwa kila mkoa, kwa mikoa 10 angalau miwili kati ya hiyo itoke Tanzania Zanzibar, yamejazwa kwa ukamilifu na kuwekwa anwani za wadhamini, namba zao za kadi za kupigia kura pamoja na saini zimetiwa. Uthibitisho wa chama cha siasa kumdhamini umetolewa. Uthibitisho wa msimamizi wa uchaguzi na muhuri wake vimewekwa. Mgombea ameweka dhamana ya kiasi cha fedha ya Tanzania shilingi milioni 1 na fomu namba 10 ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi nakala 4 zimejazwa kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweze kumteua kuwa mgombea wa kiti cha rais. Nashukuru sana.
Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mimi Jaji Mstaafu Damian Zephyrin Lubuva, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, natangaza kuwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Tanzania Labour Party TLP wameteuliwa rasmi kuwa wagombea wa nafasi ya kiti cha rais na umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa 2015. Pamoja na uteuzi huu, ninakukabidhi nyaraka zifuatazo. Kwanza, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977. Pili, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge namba 1 ya 1985 sura ya 343. Tatu, maelekezo kwa wagombea wa vyama vya siasa. Nne, maadili ya uchaguzi toleo la 2015. Tano, kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge toleo la 2015. Na sita, sheria na kanuni za gharama ya uchaguzi. Ni matumaini yangu na wenzangu katika Tume ya Uchaguzi kuwa wewe na mgombea mwenza wako mtayasoma na kuyazingatia maadili hayo kama yalivyosainiwa na uongozi wa chama kilichowapendekeza kuwa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa utie saini uthibitisho wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kumteua wa kuwa mgombea urais na mgombea makamu wa rais. Saini hapa jina. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba umkabidhi fomu moja ya uteuzi mgombea urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mkabidhi tamko nakala mbili za tamko la mgombea kwa na mgombea mwenza.
Naomba mkabidhi nyaraka mbalimbali kwa ajili ya shughuli zake za kampeni. Naomba mkabidhi nakala za wadhamini alikuwa amewapata katika mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefikia mwisho wa shughuli yetu.
Sasa tumefikia mwisho wa zoezi hili, na kwa upande wa tume nirejee tu pale nilipoanzia kwamba kampeni zinaanza kuanzia kesho, lakini wakati wote huo kuanzia kesho, kadri unavyowezekana, zingatieni maadili ya uchaguzi 2015 katika sehemu zote mtakazopita kwa kuzingatia kanuni, sheria na kadhalika. Mkifanya hivyo, ni matumaini ya tume kwamba mchakato wote utakwenda kwa amani, kwa utulivu tangu mwanzo mpaka mwisho. Tume isilazimike kuingilia ingilia, lakini nyinyi mwendeni. Baada ya machache shughuli imekwisha. Tunawatakia kila la heri.